Thank you very much, ladies and gentlemen. I want to take this opportunity to congratulate the KCSE 2025 students. The results were released today, and there are those who've really passed. There are those who've made it to the university, over 250,000. Congratulations. Go ye and conquer the world. There are those, the over 700,000 who did not manage to get the mean grade to qualify to join any public or private university. I want to tell you as my brother and my sister, never to lose hope. This is just the beginning of a new journey. Whatever has passed has passed already. Let bygones be bygones. I want you to stay focused. I don't want you to lose hope. I want you to join TVETs. I want you to make yourself useful. Fail even 10 times, but rise the 11th. Do not worry, because we have succeeded because we have failed before. This is not a failure, and failure is not the opposite of success, but it is part of success. I want you to join TVETs. I want you to do matter skills. I want you to join other professions. Let some be plumbers. Let some be masons. I'm an advocate. I'm an actuary. But if you give me a tile today, I cannot fix it on the floor. Let some be electricians, carpenters, mechanics. Make yourself useful. Hairdressers, barbers. By the end of the day, be good at what you are doing. It doesn't matter what has happened today. Never lose hope. To the parents, I know you struggled to pay school fees for our brothers and sisters, and sometimes you may feel disappointed, but do not. Let this be a beginning of a new journey. Take that child of yours, take that student to the next level. Let them be something, let them do something meaningful. Let them be someone useful in the society. Otherwise, we are together and may God bless you. Asanteni sana. And for those who are attending the university, know that it is by God's grace that you are going there. Otherwise, make good use of yourself. Thank you and God bless you.
Wazazi wa D+, mumepewa Blufen, nimeitwa Blufen, kunyweni Blufen, inasaidia customer. Kunyweni Blufen, alafu nimesikia is a normal curve in the country. Kupata D+, hakuna kitu yenye hatapata, hakuna kitu yenye hatafanya. Hapana. Wenywa Blufen, wewe kunywa Blufen, wako ni wa D+, alafu mwambie akuje huku nje. It is an industrious nation. Sisi ni watu wa kufuata instruction na tunafaulu. Gari unataka apate, atapata. Nyumba unataka apate, atapata. Kazi unataka apate, atapata. Ni vile tu hata usishinde ukimsumbua na bridge na certificate. Wewe jua, wewe kwanza kunywa Blufen. Because unaona shida kubwa si mtoto, shida kubwa ni sisi wazazi. Kwanya unywe Blufen. Alafu ukuje hapa tuongee sasa. Tuongee, uniambie hiyo nini unataka mtoto wako apate yenye unafikiri D+ itamzuia. Alafu kama venye nimesema, after umekunywa Blufen usome sasa news. Usikie is a normal curve in the country. Is a normal. Yani D haiko kwako. Nimesikia ni kitu imekuwa iko kwa boma mingi. Sawa? Na hiyo D+ kwenye itakupeleka. Hebu niite kando tuongee kidogo. So when you are Blufen, alafu kuja hapa tuongee about your D+.
Hey, Baki, unajua vile nimekungoja.
Kwani uko moto sana.
Baby, imagine nimepata B+.
Umepata B+?
Eh, baby, si dream ya kwenda campus moja si tunaenda.
Lazima tuende campus moja, hiyo ni kama ibada. Hiyo ndio plan.
Ay, babe.
Sababu je, unaweza usifike campus alafu uende kukrashia watu wengine. Unajua niliweka hadi dread juu yako juu umekrashia Rema, nikasema acha tu niweke dread.
Ah, babe.
Ndio nikrashie mimi peke yangu.
Ah, baby, mambo ya crush tumeishi. Babe, umepata grade gani babe?
Grade gani? Kwani unadhani mbona nilifanya historia CRE? Is it niko sure ile nikupita. Sasa hii bado haijatoka, but babangu anashughulikia na nimemwacha akishughulikia huko hivyo.
Sawa basi.
Poto inasumbua sumbua kiasi. But by the time narudi huko I'm very sure amenituma nitupe uchafu.
Oh.
But nikisharudi huko hivyo nitajua itakuwa ishakuja.
Oh. Sawa. Si tuende nawe basi.
Twende hivyo hata nimwambie mara moja you are my girlfriend to be.
Tuanze.
Home.
Hii photo kitu ina portray.
Kwani kuna mtu amedropiwa na nduthi hapa ama nini? Anyway, dad, kabla niongee kitu yoyote, meet her. She's my future girlfriend. Ameenda campus pia kuna B+. So tunaenda campus moja pamoja.
Ah, P plus.
Yeah, anyway, nasikia saa hii poto ishakuwa sawa.
Poto nayo iko sawa, wewe ndio uko sawa.
Yeah. What do you mean?
You know we are wondering, Mokaya, after 4 years, is this what you can get? Is this your best?
Eh?
Ni mbaya.
CRE yenyewe ni Mkristo unapata E.
Hai, ulimbaya hadi kamusi.
Ai.
Mtu amepatizwa,
Ah.
Na ni booster.
alirushiwa maji.
Eh?
Na hii
Mathematics unapata E. Hauna aibu wewe ni mtoto wa mwalimu?
Ni kama hakuwa na rula.
Uko sure si eh?
Hadi encyclopedia nikakununulia. Anyway,
It has come with a shock.
It has happened actually. It's a shock. But we have two options.
Yes.
One, kuna hii chwani. Uchukue uende unyoe nywele urudi form 3 uone kama uta make it.
Oh.
Msichana aliamua asende type yake.
Matuta.
Unasikia? Kitu ya pili, kuna nduthi hapa.
Sijui kama ni size yako bro.
Mmempea hadi helmet, huyu mtu kichwa ngumu, si mngemwacha akae tu hivi.
Ehe, naona inamtosha. So uko na option mbili, either chukue hii unyoe ama nduthi anza biashara.
Biashara, but
Chukua pesa. Ah, wewe mpe.
Join Chelsea.
Vile utaamua wewe utatuambia, sawa?
Let me wait. No, that chani way. Shule nao kurudi shule ninyewe nirudi shule itakuwa nitakudanganya. Kwa sababu unajua huko nilitoka nikatusi kila mtu huko nikapiga hadi principal na mawe. Na kwa nduthi dad. Dad, I can't do this. But I think I need to do this.
The decision that you'll make, young man, utatuambia.
Sawa.
Congrats bro.
Bro, naweza amua hata nifanye mama nifanye content ya Brayo Biker.
Fanyaje? Unaweza anza be kuni drop kite ama?
So, uko hapo mbwa hii, kichwa kubwa hii, kuna kichwa kubwa kuliko hii helmet yangu.
Form 4 West walinipea mean score ya E. Wacha nitoe hasira.
Right on time. Antikuwa ni mdedri.
Shetani kuja hapa na kupiga na kurushia pilipili kwa macho.
Akaweka kando.
Wacha nitolee hii darasa ingine hasira.
Cheki venye anaruka.
Mnanipea mean score ya E kwa hesabu.
Soothing, soothing.
Siarimu unapea mean score ya A. KCSE E hesabu.
Mwalimu, near the previous class.
The previous class. You are all form fours.
Run away.
Sawa.
Run away.
Run.
Yeah, I'm quite sure you have seen this kind of results. Kama sio ulipata hii results basi ni rafiki yako, kama si rafiki yako basi ni jirani yako, kama si jirani yako basi ni ndugu yako. And then you should know about this. Kupata hii results ambayo ni P, si ati mtu aliiba mtihani ama alimisbehave wakati wa mtihani. It's a matter of age. Eh? KNEC imeconfirm kuwa wale wanafunzi wote the candidates are walikuwa over 24 years, their results are pending. And the reason is KNEC they just assume or hao watu ni wangekuwa wamemaliza secondary school kitambo sana and then bado wako shule. That's the reason why their results are pending. Ni miaka tu, especially ukikuwa miaka 25 na 4 kwenda juu. I think that's the reason. Usione mtu amepata P anze mwambia aliiba mtihani, hakuwa serious shuleni. No, it's not the matter of that. Na si wanafunzi tu kama amepata P, there are almost 4,000 students plus wenye wamepata P, and that's the reason, the age. KNEC have just confirmed that.
Kuna mwanafunzi ambaye aliongoza katika Kenya mzima. Jina lako ni?
My name is Tada Junior and I got an A of 86.
Na shule yako inaitwaje?
I'm not paid enough to advertise my school, thank you. So anyways, I worked so hard to achieve this. I used to read all day and night with my phone.
Ati phone?
No, I said I used to read all day and night. Nini umesikia? Anyway, That stima zikienda, I used to go to the roof nionde kwa jua.
Oh, day and night. And what about your teachers?
My teachers.
They smoke Igbo.
So, anyways, I would like to thank everybody.
What's the message you can tell the other candidates who are coming up?
The warmer the blanket, the warmer the future.
Wool up, nigga. Wool up, wool up.
Yeah, no further questions.
Na bila shaka huyo ni mwenye aliongoza Kenya mzima, na bila shaka mmejionea.
Aya, hata leo Leni.
Leni. Index number.
Wewe nani? Wacha kuniharakisha.
Index number. Tuambie index number.
Ah, we mzee. Tulete index number.
Eh?
Kumbe ni wewe? Index number, index number.
Si.
Sasa nashangaa takataka ni mzito aje. Kumbe bro, index number.
Don't walk away, SG.
Toa simu wewe.
Simu gani?
Eleni. Hadi wewe kwanza hadi sitaki simu yako. Unataka index. Ati unadhani nimejificha?
Index number.
Tuonyeshe, nionyeshe hii index bro. Cheki nataka unionyeshe index hai kataumana.
Hivi karibuni nitawaonyesha.
Moka. Unajua results zimetoka?
Results.
Eh.
Eh.
Sasa mimi nataka index. Tusaidie index tuangalie results.
Index.
Nasema index ya shule, index yako ya shule, tunataka kuangalia results.
Nakunywa chai.
Mwache tu akunywe chai, mwache akunywe chai.
Oh, tumwache kunywa chai.
Tumwache akunywe chai.
Ah, ukimaliza kunywa chai, nataka
Hiyo index
Eh. Kwani chai yako haishi?
Waliniongezea kikombe ya sita.
Ai, chai inaongezewa. Kwani wewe hii chai umekunywa wana?
Eh?
Nataka index sai sai.
Index.
Eh.
46.
Mhm.
21 686.
Aha, sawa sawa, hiyo sijali.
But portal inasumbua ni kama nini? Ni kama
Portal inasumbua nini?
Eh?
Portal inasumbua hii.
Hiyo.
Guy,
Hey!
unapata D.
Eh?
Anapata D, mtoto anapata D ama ni mimi naona mtoto. Yaani mimi nilikubuyia kamusi ndio upate biology C minor. Eh?
Wachana na hiyo. Eh? Geometrical set nilinunua ndio upate CRE D plus.
Kwani wewe ni shetani unaanguka CRE?
Geometrical set na CRE sasa.
Ah, wewe kwani wewe ni shetani? Kwani niliuza ng'ombe ndo nisomeshe ng'ombe?
Eh.
Hebu kuja hapa.
Kwa mimi nilikuwa naandika mtihani mimi.
Mimi nilikuwa najua nitapita.
Ah, hata mdogo Najua umepita, umepata ngapi?
Hata mkando huyu.
Eh?
Umepata ngapi KCSE?
Uko na?
Najua
Mimi nimepata B minor.
B minor?
B plus.
Eh?
C plus.
Eh.
Umepata ngapi?
Kwani umepata?
Ah, mimi niko na D.
Sasa D na C sasa unajua sasa tunaenda campus sasa.
Unajua acha niambie kitu moja bro. Kitu moja bro kwa hii maisha bro. Usidharau msi ako na D. Bro, msi kama Mulamwah, unaona Mulamwah? Mulamwah bro, Mulamwah kwenda shule. Alifika Z class G, Z class 7. But bro ako na hadi Mercedes Benz sasa bro asha make it in life.
Mulamwah alipata A minor.
Mulamwah alikuwa na A minor.
Alikuwa na A minor.
Si ni nurse, Mulamwah si anakuwa nurse.
Alikuwa na A minor.
Eh.
Sasa basi msi kama wewe comedian, bro ule jamaa hataka kusoma, lakini sasa angalia pale yako.
Eh bro, well alisomea KU.
Alikuwa KU wewe unasema nini?
Eh,
Wewe alikuwa KU.
Ukiona unaweza kuwekea tu malawama.
Haina ile but bro mimi nikifungua hata TikTok channel bro, mimi ni mfani bro, nakwanga mfani. Nita make it in life na nitaandika kazi hapa hivi.
Eh.
Una motivate sasa.
Unatumotivate sasa juu. Kwani ukipata juu
Umse hata hakuwa anasoma.
Kuna Wakisii amepata A81.
Eh, hebu twende twende.
Hii ni shortcut, hii ni shortcut. Ngoja. Kuna mwenye ako LD amepata A ya 84. LD si ni hapa tu.
Hebu tuharakisha wengine wasitushike.
Ah, hata tushika hawa. Ngoja. Kuna Wakilifi amepata A ya 84. Sasa tuje Ndugu.
Kuja kuja. Tunachelewa, tunachelewa.
Tunachelewa. Kilifi eh? Simama, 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 simama. Kuna mwenye amepata hapa Meru A ya 86. Peleke Meru.
Twende Meru, twende.
Wazi. Tuambie kwa majina yako na alama ulipata.
Mimi naitwa Ismail Kori.
Ati kuna mwenye amepata 88 ya A. Eh? Twende, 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 twende. Tuambie jina yako na ulipata ngapi?
Jina naitwa Alex.
Ati kuna mwenye amepata A ya 90. Hey, twende.
Ukinoma sama basi mimi nitanoma
Mokaya. Oh my God, it's been long, Mokaya.
Dada, unanijua?
Kai, si wewe ni Franklin Mokaya na wewe ni Austin Warui.
Eh.
Hadi mimi jina langu najua.
Hamkumbuki tulikuwa primary pamoja?
Tulisoma na primary school.
Hukumbuki Chabet?
Teacher mjaje
Chabet, umejuaje Chabet?
Si tulikuwa class moja.
Tulisoma na wewe primary.
Eh, ukumbuki ile siku kwanza ulikuwa hujanyolewa nywele Chabet akakupiga kofi?
Bugi wewe ni?
Kai, ukumbuki Sunny Kate?
Sunny Kid. Ni wewe?
Si ni mimi.
Kai. Na vile ulikuwa kwenye kwa mivanga.
Bro alikuwa na crush wangu.
Kama alikuwa mrembo.
Imagine, walai, imagine the life. But then meet my third born.
Eh.
This is my third born.
That one.
Eh, first born ako form 2, second born ako class 8.
Form 2. Kai.
Eh, na by the way, hata mkukuja mazishi ya bwanangu last month.
Hadi bwana kashakufa.
Yeah, but si ni life.
Kwani maisha inasonga mbio aje?
Si tulikuwa na primary class moja.
Ako wapi watoto wenu na mabibi zenu?
Acha tu. Tuta explain.
Tuta explain baadaye. Cheki tutaongea. Tuko hii neighbor.